Raise both of your hands.
Chukua mkono mmoja, weka mahali ulikuwa unaumwa.
Take one of your hand and lay where you are sick.
Kama ulikuwa mgonjwa, kama una tatizo, kama umekuja na mgonjwa ambaye hajiwezi, mwekee mkono.
If you are sick, if you have a problem, if you have come with a sick that can is very ill, lay your hand.
Yesu anamponya saa hii.
Jesus is healing him now.
Yesu anakuponya pale ulipo.
Jesus is healing you where you are.
Muujiza unatendeka.
Miracle is taking place.
Mwili wako unaponywa.
Your body is receiving healing.
Viungo vyako vinaponywa kwa jina la Yesu.
Your organs are receiving healing. In the name of Jesus.
Lazima upone leo.
You have to be healed today.
Amini hivyo
Believe that.
na useme moyoni mwako, shetani lazima niachie leo.
And say in your heart, devil has to leave me today.
Ugonjwa lazima uondoke leo
Any sickness has to leave me today.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Weka mkono mahali kunaumwa.
Lay hand where you're sick.
Weka mkono.
Lay your hand.
Weka.
Father, thank you for your ability.
Asante kwa uweza wako. Na achilia uponyaji tangu utosi mpaka unyayo.
I release healing from the crown of their head to the sole of their feet.
Na achilia uzima.
I release every pain disappear.
Kila maumivu toweka, kila uvimbe toweka, kila ganzi toweka, kila uchawi toweka, kila aina ya kupooza toka mara moja, kila roho ya kupindana viungo na kuamuru toka na usirudi tena.
Every tumor disappear. Every pole disappear. Every occult disappear. Every kind of paralysis come out at once. Every spirit of being crooked I command out never return again.
Kila maumivu toka, kila maumivu toka, kila uvimbe toka.
Every pain disappear. Every pain disappear. Every tumor disappear.
Macho yalikuwa yaoni na kuamuru anza kuona, na amuru masikio funguka, anza kusikia.
Eyes that were not I command you to start to see. I command ears to hear. Start to hear.
Macho pokea nguvu ya kuona sawa sawa, funguka kwa jina la Yesu.
Eyes receive power to see clear. In the name of Jesus.
Na achilie uponyaji wa kichwa, kichwa pokea uponyaji, miguu pokea uponyaji, shingo pokea uponyaji.
I release healing of the head. Head receive healing. Legs receive healing. Neck receive healing.
Maumivu yote na kukakamaa toka, na kuamuru toka.
All pain and incision disappear. I command disappear.
Na achilie uponyaji kwenye kiuno, uponyaji wa uti wa mgongo, uponyaji wa figo, uponyaji wa figo, uponyaji wa ini, uponyaji wa bandama, uponyaji wa moyo, uponyaji wa kifua, uponyaji wa viungo.
I release healing over your waist, healing of your backbone, healing of your kidneys, healing of your kidneys, healing of your liver, healing of your heart, healing of your chest, healing of your organs.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Kila ugonjwa toka, kila maumivu toka, kila uvimbe toka, kila ulemavu toka, kila ganzi toka, kila mauti toka.
Every disease disappear. Every pain disappear. Every pain, tumor disappear. Every lameness disappear. Every pole disappear. Every death disappear.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji tangu utosi mpaka unyayo.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, receive healing. From the crown of your head to your feet.
Ngozi takasika, damu takasika, ngozi takasika kwa jina la Yesu Kristo.
Skin be cleansed. Blood be cleansed. Skin be cleansed. In the name of Jesus Christ.
Pua na system ya pua funguka, funguka, anza kusikia harufu sawa sawa.
Nose and every system of nose be delivered. Be delivered. Start to hear right smell in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Maji umetendeka, viungo vyako vimepona, mwili wako umepona kwa jina la Yesu Kristo.
Healing has already taken place. And your organs are all healed. Your body is all healed. In the name of Jesus Christ, I command whoever could not stand,
Naamuru kila uliyekuwa huwezi kusimama, popote ulipolazwa au umekalishwa, na kuamuru simama sasa.
wherever they took you, stand you or lay you, I command you to stand up.
Naamuru simama sasa, uwe mzima sasa hivi.
Stand up now. Be whole right now.
Umekuwa mzima.
You are whole now.
Ulikuwa umelala kwenye godoro au popote mahali hapa au kokote uliko, simama kwa miguu yako miwili.
You will lie in a mat or anywhere. Here or anywhere you are. Stand up with your own 2 feet.
Na kama ulikuwa unatumia fimbo au magongo, inua magongo.
And if you're using a stick or crutches,
Anasema alikuwa na uvimbe upande wa kushoto kwa muda wa miezi 6.
Miezi 6
Ndiyo mtume, na wakati anakuja alikuwa anachechemea.
ndio
Lakini sasa hivi mara tu baada ya maombi ule uvimbe anautaka uone.
ulikuwa unaushika upande gani?
Huu hapa.
Utafute, utafute vizuri.
Amna. Amna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Naomba wote waliokuwa wanatembelea fimbo wasimame hapo, ambao miujiza imetendeka.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa muda wa miezi 3 alikuwa na uvimbe na alikuwa anaugusa kabisa.
Uvimbe anaushika.
Ndio mtume. Anaugusa kabisa.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi leo anasema uvimbe umetoweka, haupo tena.
Mama, tafuta uvimbe kabisa.
Hakuna.
Nani amekuponya?
Ndio. Yes.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba ndani ya miaka 4 alikuwa anakaa tu ni wa kujisaidia hapo hapo.
Miaka 4
Alikuwa anakaa kujisaidia hapo hapo, hawezi kutembea kabisa.
anajisaidia hapo hapo,
Ndiyo, na leo ameletwa na gari na ndugu zake hawa wawili wamemshikilia mpaka.
wamemshikilia miaka 4 anakaa.
Ndiyo Apostle. Ndiyo.
Wametoka wapi?
Sumbawanga.
Nini kimetokea sasa hii?
Baada ya upako anatembea mwenyewe.
Njoo, tembea. Tembea. Pigia Yesu makofi mazuri. Miaka 4.
Mtume, kuna miujiza.
Nini imetokea?
Hawa unaoona wote walikuwa hawawezi kutembea pasipo kutumia hizi fimbo.
Wote hao.
Wote hawa mtume ameshanyanyua fimbo zao.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi tu wote wameweza kuchukua hatua na wanatembea vizuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoni hapa. Sogea, sogea hapa madhabahuni. Hapo kwenye ngazi. Tembea. Pigia Yesu makofi. Miaka 8, uwe na amani. Uwe na amani. Pokea neema. Jesus name. Amen. Mpe kiti pale. Baba, nani alikuja na huyu? Miaka 3. Nani alikuja na huyu? Miaka mingapi? 5. Ulimshikiliaje? Mzito sana. Ulikuwa unamshikaje? Tembeeni mliokuwa mnatembea. Hivyo. Alikuwa hawezi hata kuinua mguu. Umepona. Amen. Tembea. Tembea.
Hello.
Pigia Yesu makofi mazuri. Umefurahi baba?
Clap for Jesus.
I reply.
Umefurahi sana. Nani amekuponya?
Ah, yes.
Baba, asante kumponya mtu huyu in Jesus name. Mpe kiti apake mafuta miguu yake. Hallelujah.
Hallelujah.
Umepona.
You're healed.
Umepona. Umepona. Miaka 3 unatumia haya. Tuonyeshe kuna unatumiaje. Haraka haraka. Umekuja hivyo miaka 3. Huwezi kutembea mwenyewe. Zaidi ya 3. Haya, niangalia hapa, Yesu amekuponya. Usilie tena mama. Leta magongo. Usilie tena. Usilie, muinue. Simama, umepona. Niangalia hapa, tembea nifuate. Tembea. Niangalia hapa. Acha kulia, usiogope. Mkono wa giza umefutwa juu ya maisha yako. In Jesus name. Amen. Peketi.